Sio vizuri kwamba marehemu tunamtoa kwenye nyumba tunamweka hapo hapo karibu na nyumbani. Hilo nalo ni tatizo pia, lakini tukiwa na sehemu maalum inafaa sana. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwa wanakijiji wenzangu kwamba tusione sana ugumu kwamba pengine huu ni mtego wa kupoteza haki yetu. Yanayozungumzwa hapa na sheria zinaongea, hakuna mtu anayenyang'anywa.
Mtuletee masoko, mahakama, josho la ng'ombe la ufugaji, hata mtutengenezee sehemu ya malaloni ya umma. Ndio wananchi ambao tumepanga yale maeneo yao, tunawaomba wakubali yale maeneo tuboreshe.
Tulikuwa hatujawahi kuletewa elimu ya matumizi ya ardhi, lakini kwa sasa hivi tumepewa elimu, tumeipokea vizuri. Huu mradi tunajua unatupeleka vizuri. Kutokana na huu mradi tumeshaona faida zake. Tunaomba sisi kama wanakijiji cha Kashishi, tunaomba basi huo mradi uwai tuwaishiwe ili tuweze kupata hizo huduma nzuri.
Kata hii ndio inakuwa sasa, imekuwa ikijengwa kiholela holela na wananchi nafikiri kama walivyopokea, na imani hapatakuwa na changamoto zote, kwa sababu watu wanaelewa na wanatuamini kama viongozi wao, wanajua hatutawapotosha na watanufaika kutokana na kata kukua.
Kwenye kijiji hatua iliyofikia, wameshatenga maeneo kijiji yameainishwa, eneo la uwekezaji, eneo la makaburi. Tulikuwa hatuna eneo la makaburi, tumeshatenga eneo la soko la kisasa, tumetenga eneo la stendi, tumeshatenga. Ndio hatua zilizofikiwa kwenye kijiji. Na wananchi, nawaambia wananchi wangu kwamba waendelee kutuunga mkono, pia fursa nyingi zitapatikana, uchumi wa mtu mmoja mmoja utainuka.
Kwa majina naitwa Anthony Maganga, natokea Tume ya Taifa ya Mipango Matumizi ya Ardhi, Kanda ya Ziwa. Kwa siku ya leo tumekuja kuhitimisha zoezi letu la uandaji wa mpango wa matumizi ya ardhi kwa maana ya uwasilishaji wa sheria ndogo za kulinda huu mpango wetu wa mpango wa matumizi ya ardhi kwa miaka 10, mwaka 2026 mpaka mwaka 2036, lakini pamoja na mapendekezo ya huu mpango wetu. Tumekuja kuwasilisha mapendekezo ya huu mpango wetu. Zoezi hili litaenda kuwasaidia wananchi katika urahisishaji wa upatikanaji wa hatimiliki za kimila, lakini vile vile katika utunzaji wa mazingira na maliasili zilizopo kijijini, lakini vile vile utasaidia katika utatuzi wa migogoro.